Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Leo tunaondokea kwenye aya ya 96, aya ambayo Allah anasema kumwambia mtume wake, innal ladhina haqqat alayhim kalimatu rabbika la yu'minun, hakika ya watu ambao limewathibitikia tamko la Mola wako hawa hawaamini. Walau jaatuhum kullu ayatin, hata wakijiwa na kila aya hawawezi kuamini. Hata yarau adhab alalim, mpaka watakapoona adhabu inayouma. Falaula kanat qaryatun amanat, mbona basi hapajapatikana mji ambao watu wake wameamini. Fanafaaha imanuha, imani ambayo itawanufaisha wenye kuamini. Illa qauma Yunus lamma amanu, isipokuwa watu wa Yunus pale walipoamini. Kashafna anhum adhab alkhizyi fil hayati dunya, tuliwaondolea adhabu ya khizaya hapa duniani. Wamataanahum ila hin, tukawapa fursa ya kuendelea kuishi mpaka kila mmoja akafa kwa ajali yake. Walau shaa rabbuka, kama angetaka Mola wako, la amana man fil ardi kulluhum jamia, walio ardhini wote wangeliamini. Afa anta tukrihu nnasa hatta yakunu mu'minin, sasa hivi wewe Muhammad unaweza kuwalazimisha watu mpaka waamini? Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal ladhina haqqat alayhim kalimatu rabbika la yu'minun, hakika ya watu ambao limewathibitikia tamko la Mola wako hawaamini. Kuthibitikiwa na tamko la Allah ni kwamba kama tunavyoambiwa tangu matumboni kwa mama zetu, baada ya kupewa roho miili yetu tukawa hai tumboni, Allah aliwaamrisha malaika waandike kuhusu huyu kiumbe mpya. Patikula zake zote zimeandikwa. Huyu duniani ataishi miaka mingapi, riziki zake kiasi gani, atavuta pumzi kiasi gani, amali yake itakuwaje, atakuwa mwema au muovu. Sasa aliyeandikwa muovu hapabadiliki matokeo, itakuwa kama alivyoandikwa, kwa sababu Allah anajua ghaibu. Kabla hatujaja katika ardhi hii, anamjua wa motoni ni nani na wa peponi ni nani. Kwa hiyo yule ambaye kwenye records za Allah imethibiti huyu muovu, itatokezea tu hapa duniani sababu ya kuthibitisha uovu wake na atakufa hivyo, hata awe anapendwa na kupendeza sana kwa watu wake, wajitahidi kumuokoa kadiri iwezekanavyo. Kama kathibitishwa huyu ni muovu, ataendelea kuwa muovu kama alivyo, na hatima yake itakuwa atamalizia kwenye uovu. Innal ladhina, hakika ya watu ambao haqqat alaihim kalimatu rabbika, Yamethibiti kwao matamshi ya Mola wako. Tafsiri ya maneno haya ni kwamba innal ladhina haqqat alaihim kalimatu rabbika, ay inakusudiwa innal ladhina wajabat alaihim kalimatu aladhabi, wale watu ambao limewawajibikia tamko la kwamba hawa wanaadhibiwa, washasajiliwa hivyo. Innal ladhina, hakika ya watu ambao wajabat alaihim kalimatul adhabi, limewawajibikia tamko la adhabu, biiradati llahi alazaliya, tamko hili limethibiti kwa matakwa ya Allah ya tangu na tangu. Tangu mwanzo huyu mtu kumbukumbu zake zimeainisha huyu ni mtu muovu, basi ataishi hivyo katika dunia mpaka ataondoka hivyo hivyo muovu. La yu'minun, hawaamini. Walau jaatuhum kullu ayatin, hata wakionyeshwa aina zote za miujiza hawabadilishi msimamo wao. Yani la yusaddiquna, hawatakuwa ni wenye kusadiki. Wala yu'minuna, na hawatoamini abadan, maisha yote watakayoishi hapa duniani. Walau jaatuhumul barahinu wal mu'jizatu, hata kama dalili na hoja zitathibiti kwao na hata wakionyeshwa miujiza hawabadiliki, watabaki vile vile walivyo. Ibilisi kakosea miaka mingi na mpaka leo hayuko tayari kutubu, na anaendelea na misimamo yake ya kishujaa hivyo hivyo. Kwa hiyo katika ulimwengu wa watahiniwa wawili thakalaini, majini na wanadamu, wako wengi viumbe walio katika wasifu kama huo. Juhudi zote zitakwisha za kumnasihi, lakini habadiliki mpaka anakufa na msimamo wake. Hata yarau aladhaba alalima, mpaka waje wafikwe na siku ya kuiona adhabu inayouma. Wakiiona adhabu pale ndo wataamini. Fahina idhin, wakati huo ukifika wakuja kuona adhabu, yu'minuna kama amana Firaun, pale adhabu ikiwashukia ndo wataamini kama alivyoamini Firauni dakika za mwisho. Walakin la yanfa'uhumul iman, lakini wakaja wakaamini wakati huo, imani yao itakuwa haina manufaa na wao, haitowafaa. Falaula kanat qaryatun amanat, mbona haujatokea mji hata mmoja ambao watu wake wameamini. Fanafaaha imanuha, watu hao wakanufaishwa na imani yao. Anamaanisha Allah, kama mnasimuliwa kwenye Qur'ani, kuna miji watu wake waliangamizwa. Sio kwamba Allah aliwaonea, kawaletea ujumbe leo hawakuukubali leo akawaadhibu leo. Juhudi ilipita ya muda mrefu, wamepelekwa kwenye nchi hizo au miji hiyo mitume. Mitume walikuwa na vitabu vya muongozo vinaongea kwa dalili na hoja na miujiza wakaonyesha. Vyote havikuwasaidia watu, wakabaki na misimamo yao mpaka Allah akaangamiza mataifa yaliyopita. Na katika mataifa yaliyohukumiwa kuangamizwa halikutokezea taifa lolote baada ya kuona angalau ishara ya kwamba tunaangamizwa, wakaogopa na wakabadilisha msimamo mpaka adhabu imeshuka, ndo wakaamini wakati adhabu imeshashuka. In exceptional case ni taifa moja tu ambalo watu wake walishahukumiwa kuangamizwa, Wakatubu toba ya kweli na ikawanufaisha toba yao, wakasahihisha imani yao na ikawanufaisha imani yao. Kabla adhabu kuwashukia waliamini, wakaomba msamaha. Allah aka withdraw msimamo wake, maamuzi yake, akawaondolea adhabu na akawaacha waishi maisha ya kawaida, kila mmoja aje afe kwa siku yake kufika. Ni taifa moja tu, na taifa moja lenyewe ni watu wa Mtume Yunus alayhi salam, lakini wengine wote walipelekewa mitume, wakapewa mawaidha sana tu kwa muda mrefu, na mitume wakapata wakati wakaonyesha miujiza. Watu hawakubadilisha misimamo yao mpaka Allah akawaadhibu. Ila watu wa Yunus wao walipewa taarifa ya kuadhibiwa kwao, na chengine kilichowatisha ni mtume wao kukimbia. Wakaona lo, hapa sasa mambo yashaharibika. Wakatubu toba ya kweli, wakamuomba Allah msamaha. Allah akaakhirisha adhabu yake na akawaacha waendelee kuishi kwenye qaidi alhaya, wakaishi maisha ya kawaida. Mmoja akawa anakufa kwa ajali yake kufika, lakini na wao ilikuwa waondoke kwa kifo cha jumla jamala. Innal ladhina haqqat alaihim kalimatu rabbika yani innal ladhina, hakika ya watu ambao wajabat alaihim kalimatu aladhabi, limewawajibikia tamko la adhabu, ishaidhinishwa kwao kuwa wawe ni watu wenye kuadhibiwa, biiradati llahi alazaliya, kwa yale matakwa ya Allah ya azal. Watu wa aina hii la yu'minuna, hawaamini hata ukajitahidi vipi. Walau jaatuhum kullu ayatin, hata ikawajia miujiza yote hawaamini. Wameshaandikwa hawa ni fungu la kukosa, wanabaki hivyo mpaka mauti yanawakuta hivyo. La yusaddiquna wala yu'minuna abadan, hawa hawasadiki wala hawaamini katu. Walau jaatuhumul barahin wal mu'jizatu, hata dalili na hoja na miujiza ikawajia hawabadiliki. Huwa wanabadilisha msimamo hata yarau aladhab alalim, mpaka pale wanapoiona adhabu inayouma. Mataifa yote hayo mnosikia yameangamizwa, wakati adhabu ikishawavaa huwa wanaomba radhi, wote wanatubu, lakini wakati ule toba huwa si mahala pake tena, haisikilizwi. Kwa hiyo wakiona adhabu imeshuka, wanarekebisha imani zao na wanaomba maneno mazuri, waakhirishiwe, wasamehewe, lakini huwa pale haisikilizwi tena. Fahina idhin, pale wakati adhabu ikishawashukia, yu'minuna, huwa wanaamini, kama amana Firaunu, kama alivyoamini Firaun. Walakin la yanfa'uhumul imanu, lakini imani ya wakati ule haina manufaa nao, haiwanufaishi imani. Falaula kanat qaryatun amanat, mbona hapaja kuwepo taifa, mji ambao watu wake wameamini katika historia ya kuwepo kwa ulimwengu huu? Hakuna taifa lililoamini. Fanafaaha imanuha, imani yao ikawanufaisha. Wote wakati wa kuangamizwa huamini, lakini hakuna taifa ambalo liliamini wakati wa kuangamizwa na imani yao ikawa na manufaa na wao. Fahalla kanat qaryatun wahidatun min alqura allati ahlaknaha, maana yake Allah anauliza, fahalla kanat qaryatun wahidatun, mbona hatujapata hata mji mmoja, hata mji mmoja, hata nchi moja, hata taifa moja, Min alqura allati ahlaknaha, miongoni mwa miji au mataifa ambayo tumeiangamiza. Miji yote mnayosikia tunayokusimulieni tumeiangamiza. Haukutokea hata mji mmoja ambao tabat anil kufri, watu wake walitubu wakasema tumekoma, tunaacha ukafiri. Wa akhlasatil imanu, na wakawa na ikhlasi kwenye imani yao, wameamini kweli. Inda muayanatil adhabi, wakati wanapoiona adhabu. Fanafaaha imanuha, tukawa tumejali kuamini kwao na imani ikawanufaisha. Inamaanisha huwa wanatubu toba ya kweli wakati washaiona adhabu imewashukia. Lakini mbona hatujausamehe hata mji mmoja kwa sababu ya imani ya wakati huo? Fi dhalika alwaqti, wanakuja kuamini adhabu ishawavaa. Illa qauma Yunus, isipokuwa mji mmoja tu katika historia ya ulimwengu huu, ni mji wa watu wa Nabii Yunus alayhi salam. Ghairu qaumi Yunus, isipokuwa mji mmoja tu wa watu wa Yunus ibn Matta. Hawa ndo waliamini wakati muwafaka na imani yao ikazingatiwa, adhabu yao ikaakhirishwa, wakaendelea kuishi. Lamma amanu, walipoamini watu wa Yunus imani ya kweli, kashafna anhum adhab alkhizyi, tuliwaondolea ile adhabu ya khizaya fil hayati dunya, ambayo ilikuwa iwafike hapa duniani. Wao walitubu kabla adhabu haijashuka, lakini maandalizi walishayaona. Wakubwa wao wakashtuka, wakawahamasisha wadogo, maana wakubwa maneno yao huwa yanaheshimiwa, wakitoa agizo linasikilizwa. Kwa hiyo wakubwa wa watu wa Yunus waliagiza, haya jamani, sote kila mtu aache mji wake, aache nyumba yake, tutoke nje ya mji twende tukaombe. Na mtume wao wakati huo ndo keshakimbia, yeshamfika ya kumfika alikokwenda. Wamebaki wenyewe, wakaona sasa hapa hakuna mchezo, wakatubu toba ya kweli kutoka nyoyoni mwao, na Allah akaakhirisha adhabu, hakuwashushia adhabu. Ni hawa tu, lakini wengine hamnazo, mpaka adhabu inashuka, wana maneno ya kishujaa. Ikeshawafikia ndo wanaona sasa kweli, wanatubu wakati huo. Wakati ule toba haisikilizwi. Waliobahatika ni hawa tu, watu wa Yunus, kabla haijaja walitubu na toba yao ikasikilizwa, wakasamehewa. Lamma amanu, watu wa Yunus walipoamini, kashafna anhum adhab alkhizi, tuliwaondolea adhabu ya khizaya, fil hayati dunya, katika maisha yao ya hapa duniani. Duniani walisalimika. Lamma tabu, walipotubu, anil kufri, wakauacha ukafiri kwa dhati kutoka nyoyoni mwao, wa amanu billahi, na wakamwamini Allah kutoka nyoyoni, rafa'na anhumul adhab almukhzi, tuliwaondolea ile adhabu ya kudhalilisha, almuhini, ambayo ni ya kunyongesha, fil hayati dunya, katika maisha ya dunia. Adhabu yao duniani iliakhirishwa. Wamataanahum ila hin, tukawaweka kwenye mataa wakastarehe katika maisha ya kawaida mpaka kila mmoja wao akafikwa na ajali yake. Yani akharnahum, tuliwacheleweshea, tuliwaakhirishia, ila intihai ajalihim, wakaishi mpaka kila mmoja akatimiza ajali yake aliyoandikiwa. Maana ikija adhabu ya jumla jamala, wanakumbwa wote, waliofikia umri wao na waliokuwa hawajafikia, watu wazima wao na watoto wao, wanaume wao na wanawake wao, siku moja wanaangamizwa. Lakini kwa sababu ya toba ambayo waliileta wakati muwafaka, adhabu bado haijashuka, walisamehewa, adhabu hiyo ikaakhirishwa na wakaachwa kuishi, wakawa wanakufa kifo cha kawaida. Akharnahum, Tuliwaakhirisha watu wa Yunus ila intihai ajalihim, wakawa wanaishi kila mmoja mpaka ajali yake kutimia. Qala Qatadatun, mwanawachuoni Qatada amesema, ruya, imesimuliwa hadithi katika matukio hayo ya kihistoria, anna Yunusa, hakika ya mtume Yunus, andharahum biladhabi, aliwaonya sasa, kama ukaidi wenu umewafikisha hapo, subirini adhabu. Yunus aliwaonya watu wake kwamba wataadhibiwa, bimaana wataangamizwa. Thumma kharaja min baini adhhurihim, alipokwisha wapa angalizo Yunus akawakimbia, akatoka mjini, ndo akafanya ile safari yake, hatimaye na yeye akenda akamezwa na samaki. Kawaambia sasa hapa tena hapana salama, adhabu inashuka na mimi natoka. Akaondoka. Falamma faqadu nabiyahum, watu wa nchi hiyo walipoona wamemkosa nabii wao mbaya mbaya, wanamsumbua, wanamtukana, wamemfanyia maudhi, lakini walipomuona akakimbia, hawamuoni. Wadhannu anna aladhaba qad dana minhum, wakahakikisha ni kweli adhabu itatushukia. Kadhafa Allahu fi qulubihim at-tauba, Allah alitupa kwenye nyoyo zao woga uliowalazimisha watubie kosa lao. Walabisu almusuha labisu almusuha, wakavaa nguo za kinyonge nyonge, sio zile za kifahari za watu wanaofanya matanuzi mjini. Falamma arifa Allahu sidqa min qulubihim, Allah alipouona ukweli kutoka nyoyoni mwao, maana walivaa nguo zao za kawaida za kinyonge, wakaonyesha umasikini na ujinga wao, wakajishusha na wakatoka nje ya mji wao na mifugo yao, wakenda wakamuomba Allah msamaha. Kwa hiyo Allah alipouona ukweli, falamma arifa Allahu sidqa fi qulubihim, Allah alipouona ukweli wa toba yao nyoyoni mwao, wataubata wanadama, akajua hawa watu wametubu na wanajuta, ala ma madha minhum, kwa yale walioyafanya. Kashafa Allahu anhum aladhaba, Allah aliwaondolea ile adhabu. Ni watu pekee katika ulimwengu huu tangu umeanza ulimwengu wa wanadamu waliosalimika na maamuzi ambayo ilishahukumiwa, adhabu ilishaidhinishwa. Hawa tu ndo iliwaepuka kwa sababu waliwahi mapema kuonyesha nia ya kutubu. Aya ifuatayo Allah anasema, walau shaa rabbuka, kama angetaka Mola wako. Anaambiwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walau shaa rabbuka, kama angetaka Mola wako, la amana man fil ardi kulluhum jamia, watu wote ardhini wangeliamini. Yeye ndo muumba. Angesema anataka aumbe viumbe ambao hawatakuwa na khiari, lazima wafate anavyotaka, angewafanya hivyo kama alivyowafanya malaika, na sisi angetufanya hivyo hivyo. Sote tungejua tumeumbwa, tungemjua muumba wetu, na asingekuwepo hata mmoja mwenye ujasiri wa kufanya mambo ya kukhalifu maagizo. Angetaka Allah angetuumba hivyo. Walau shaa rabbuka, kama angetaka Mola wako Muhammad, la amana man fil ardi kulluhum jamia, wangeliamini binadamu wote ardhini kumwamini Allah, asingelikuwepo mkorofi hata mmoja. Ai, maana yake lau arada Allahu, kama Allah angetaka, la amana nnasu jamia, watu wote wangeliamini kumwamini Mungu, asingetokezea hata mmoja shujaa wa kufanya dhambi na maasia. Walakin, lakini lam yasha dhalika, Allah hakutaka hilo. Likaunihi Kwa sababu ya kuwa kwake mukhalifan lihukmihi Allah, likaunihi, kwa kule kuwa kwake mukhalifan lihukmihi, au likaunihi, kwa kuwa kwake mukhalifan lilhikmati. Allah huwa hakhalifu hikma. Kasema ninaumba kiumbe namkirimu kumpa akili, nimwache huru na hiari, nimpime. Kwa hiyo kaumbwa vizuri, kapewa akili, ana elimu, halafu akaachwa huru na khiari apimwe. Sasa hapa kwenye uhuru na khiari ndo mmoja hutumia khiari yake akaamua kuasi, akajiridhisha kwenye anayoyapenda. Sasa madamu anayapenda, kakatazwa, hayawachi kwa sababu anayapenda. Na mwingine kakalifishwa kuamrishwa mambo, ye haoni faida yake, anayachukia, lakini ambiwa hili ni wajibu, lazima fanya, kwa kupimwa, atakubali atakataa. Halafu wakaachwa hivyo watu kupimwa, atakayejielewa na asiyejielewa, atakayewajibika na atakayekataa. Lakini angetaka kuforce Allah awaumbe wawe waoga, wafahamu kila wanachoambiwa. Uwezo wa kufanya hivyo alikuwa anao. Wanadamu wangekuwa kama malaika, asingeasi hata mmoja. Lakini Allah hakutaka hivyo, kawaacha huru kwa kuwapima, kuwafanyia mtihani, wepi watajielewa na wepi watakuwa hamnazo. Walau arada Allahu, kama angetaka Allah, la amana nnasu jamia, watu wote duniani hapa wangeamini kumwamini Mungu wao. Walakin lam yasha dhalika likaunihi mukhalifan lilhikma, kwa sababu kama angewalazimisha waamini, na uwezo wa kufanya hivyo anao, kuwalazimisha ingelikuwa ni kitendo kinachokhalifu hikma, ndio ingekuwa kawalazimisha eti. Lakini kawaumba vizuri, akawaacha huru na khiari, amewapa mtihani. Hapo afaulu mtu kwa ridhaa yake. Nifahamu vizuri eh? Kwa khiari yake, anayetaka kufaulu ajichagulie ufaulu, na kwa khiari yake atakayeona sitaki kwenda njia hii atajichagulia jengine tofauti. Watapatikana watakaofaulu na watakaofeli mtihani wao wakiwa wako huru. Kama angewalazimisha, suala la kuwalazimisha lingekuwa limekhalifu hikma. Fa innahu ta'ala, hakika yake Allah mtukufu, yuridu min ibadihi, anachokitaka kutoka kwa waja wake, imanu likhtiyari, imani ya mtu khiari yake, kwa ridhaa yake mtu aamini. Na ndo maana akasema la ikraha fi dini, sitaki muwalazimishe watu kuwaingiza kwa nguvu kwenye dini. Na hilo lingekuwa linaruhusiwa pia asingekufuru mtu, kwa sababu kwa mtutu wa bunduki mtu angeshikiwa, au kwa upanga na mkuki angeshikiwa silaha. Hapa hatutaki kumwona mtu hamuamini Mungu wake, lakini mtu anafata jambo kwa kulazimishwa, na hilo pia ingekuwa ni jambo linalokhalifu hikma. Kwa hiyo kwa hikma yake Allah kaumba kiumbe, kamkirimu kumpa akili ya kutosha, ana kipawa cha kujiendeleza kwa kuongeza maarifa ya ilmu, alafu anasoma na ukamkuta bado anachagua kukufuru pamoja na usomi wake, anaamua awe kafiri. Sasa Allah hamlazimishi, kamwacha huru na kampa khiari kumpima achague katika hizi pande mbili, atakwenda wapi, anataka kwenda wapi. Hamlazimishi mtu Allah. Wewe ukiamua anayoyataka wewe ukayaona magumu hayakuridhishi, yanaachika, mbona unayaacha tu, unayakataa. Lakini kesha kwambia ukikataa ninayoyataka mimi, matokeo yatakuwa hivi, na ukaona kwamba aliyokukataza yana faida na wewe, kwani yana ubaya gani? Yanafanyika mbona yaliyokatazwa? Hakulazimishi, Lakini kesha kwambia ukikataa mimi nini nitakufanya baadaye. Kwa hiyo Allah kawaumba viumbe watukufu na akawaweka kwenye khiari, hajawalazimisha kwa nguvu kufata wanavyotaka, japo nguvu za kufanya hilo anazo, hajatumia nguvu. Walau shaa rabbuka, kama angetaka Mola wako Muhammad, la amana man fil ardi kulluhum jamia, wangeamini waliopo ardhini wote kwa umoja wao, wote wangemwamini Allah. Lakini Allah hakutaka hivyo. Afa anta tukrihu nnasa hatta yakunu mu'minin, sasa je, wewe Muhammad una uwezo wa kuwalazimisha watu mpaka waamini kwa kutumia nguvu yako uwalazimishe? Afa anta tukrihu nnasa, je, wewe unaweza kuwalazimisha watu hata yakunu mu'minin, mpaka wote wawe waumini? Kama unaweza fanya uone. Huwezi kufanya kutumia nguvu. Kwa nguvu zako watu wakafanya utakavyo. Watu wako huru na wana akili zao, wana elimu zao, hujichagulia wenyewe wanalolitaka. Lakini anapojichagulia mtu chaguo lisiloridhisha kwa Allah huwa kakosea, na anapochagua chaguo ambalo anaridhika nalo Allah ndo huwa kapatia. Unaweza ukaona shida ni ugumu kufanya yatakiwayo, lakini ndo njia salama kwako. Na we mwenyewe utakapojua nisipofuata njia hii nahatarisha future yangu, basi mwenyewe fanya maamuzi ya busara, uamue kitu sahihi. Lakini mtu yuko huru na akapewa khiari achague atakalo, lakini matokeo ya chochote atakachochagua keshapewa. Ukiamua hili kwenda kulia, wewe ndo utakuwa umepatia. Ukiamua kwenda kushoto, tutakuhesabu umekosea, na maadamu umekosea tutakuadhibu, ila ukipatia tutakutunza. Afa anta ya Muhammadun, hivi wewe Muhammad, tukrihu nasa, unao uwezo wa kuwalazimisha watu ala imani, washikamane na imani? Unao uwezo wa kuwalazimisha watu waamini? Watatarahum ila dukhuli fi dinika, na kuwalazimisha kuwafosi waingie kwenye dini yako. Unao uwezo wa kuwafosi watu waingie kwenye dini yako, wakipenda wasipende? Laisa dhalika ilaika, jambo hili hukupewa authority, huna mamlaka ya kufanya hivyo. Hujaambiwa uwalazimishe watu, umeambiwa fikisha ujumbe wa Mola wako. Atafahamu yule anayeogopa na ataukataa yule ambaye atakuwa ni mwovu anayejiamini. Fadhakir in nafaati dhikra, wewe kumbusha tu, fikisha mawaidha kutoka kwa Mola wako kwa namna ambayo kukumbusha kwako au kufikisha kwako kutaleta manufaa. Utakapofanya hivyo, watagawika watu. Hapo ndo panapo mtihani wao, watu watagawika. Sayadhakaru man yakhsha, ataogopa yule, atakumbuka yule anayeogopa matokeo mabaya, mwenyewe atafanya safety precaution. Wayatajannabuha al-ashqa, na atajiepusha na huko kukumbusha kwako hayo mawaidha yako, atayakataa mtu shaqii, muovu, alladhi yasla nara al-kubra, huyo ndo huwa tumetarget, atakwenda kuingia kwenye moto mkubwa. Yule ambaye utamwambia maneno yetu akayakubali, huyo ndo anaogopa matokeo mabaya, tutamtunza kwa kuogopa kwake. Yule unayemfikishia ujumbe wetu akaukataa, huyo ndo shujaa anayeamudu mwenyewe mambo yake, hata kila kuambiwa, atakuja kuadhibiwa motoni. Huna mamlaka ya kuwalazimisha watu wafanye wasilolipenda, wasiloliridhia, hata kama ni la Mungu. Hawalipendi, watalikataa tu. Wal ayatu, na aya hii, tasliyatu lahu sallallahu alayhi wasallam, ipo kama ni kiliwazo Allah anamliwaza mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallama, wa tarwihun liqalbihi, na anaupa nafuu moyo wake, asiwe moyo umejazwa mambo, umesheheni majonzi, huzuni, kwa nini watu hawaniamini, mpaka na yeye akapata pressure. Anaambiwa relax, mambo yachukulie kawaida tu, mfikishie mtu ujumbe kama ulivyo, kwa dalili na hoja, na mwenyewe yuko huru kuamua ataukubali au ataukataa. Atakayeukubali ni kwa manufaa yake mwenyewe, atakayeukataa sio kesi kwako, huulizwi weye. Hebu relax, kuwa na amani, fikisha ujumbe kwa viumbe wenye akili kwa wastani ipasavyo. Wewe utaburudika, utakuwa na nafuu. Mimma kana yahrisu alaihi min imanihim. Kapewa mtume angalizo la kwamba arelax, afanye kazi yake kwa wepesi, kwa sababu Allah alikuwa anamuona mjumbe wake jinsi alivyokuwa anaji overwork, bidii yake imekuwa imepindukia kiwango, na moyo wake umebeba majonzi na huzuni. Kadiri anavyoona anabadilisha mbinu za kuwafahamisha watu, na bado watu hawataki kumfahamu. Akaambiwa usifikirie madamu unataka waelewe wataelewa tu wote, madamu unapenda waamini basi wataamini wote. Hili haliwezekani, kwa sababu hawa watu wako huru, kila mmoja huamua kile anachoona kwake sawa. Qala Ibn Abbas, amesema Abdullah ibn Abbas habrul umma, kana an-nabiyu sallallahu alayhi wasallama, alikuwa mtume sallallahu alayhi wasallama harisan ala imani jamii nnasi, anajioverwork, anapupa na bidii ya kutengeneza mazingira na anabadilisha mbinu za kulingania kwa kutaka watu wote ardhini wamwamini. Ule ukweli anaozungumza alikuwa anapenda kuona unapokelewa nyoyoni mwa watu positively, wote wamfahamu na wakimfahamu waamini. Mtume alikuwa anafanya hivyo. Fa akhbarahu ta'ala, ndiyo maana Allah akamkhabarisha akamjulisha mtume wake annahu la yu'minu illa man sabaqat lahu as-saada, sio kila mtu utakayemlingania ataamini, isipokuwa watakaoamini ni wale ambao toka hapo azal Allah kashawaandikia hadha saidun, huyu ni mwema, na mwingine atakayekuwa kaandikiwa hadha shaqiyun, huyu ni muovu, huyu huwezi kumbadilishia matokeo, atabaki vivyo hivyo. Wewe umeletwa ufikishe ujumbe kwa watu, uwe ni mtihani, na litakalotokezea kwenye maisha yako wewe ya kazi ni lile ambalo Allah toka hapo analifahamu kwamba hawatonyooka wote, watapinda wengine na watanyooka wengine. Sasa yule wa kunyooka atanyooka tu vyovyote iwavyo, atanyooka, na yule wa kupinda atabaki kapinda tu, huwezi kumnyoosha. Kwa hiyo bidii yako hii hatimaye itakudhuru mwenyewe. Falaallaka bakhi'un nafsaka alla yakunu mu'minin, kaambiwa Mtume, utajidhuru mwenyewe nafsi yako kwa kuwasikitikia watu, kwa nini hawaamini? Nimekosea wapi katika kuongea nao? Nifanye nini mpaka wanielewe? Utajipa maradhi bure. Kwa hiyo fanya kazi zako kwa kiasi ya haja. Wasioamini sio kesi yako, huji kuulizwa wewe, wewe acha tu wafikishie, na wale waliokubali wasimamie, waelekeze, waongoze. Wanaokataa achana nao, sio kazi yako wala si kesi kwako. Illa man sabaqat lahu saadatu fi dhikri alawwal, watakaoamini ni wale ambao tangu utajo wa mwanzo wameshaandikiwa hawa watakuwa ni suadaun, ni wema. Hao ndo watakao kuamini na watakuheshimu, watakutii maagizo yako.
Lakini watakaokuwa kinyume chake huna namna ya kuwabadilisha. Wala yadhallu wala yudhillu au wala yadhillu illa man sabaqat lahu shaqawa fi dhikri alawwal. Hawi mpotovu akakuasi, akakupinga, akakuita majina mabaya, ila yule yule ambaye ule utajo wa mwanzo tangu tumboni kwa mama yake kaandikiwa, huyu andika ni muovu, huyo ndo atakayekupinga. Allah huwa anaandika kule tumboni kwa mama kile ambacho yeye anakijua, kiumbe huyu yuko hivi na si vinginevyo, ndo anaandikiwa. Kwa hiyo ataishi hivyo. Kile kinachojulikana na Allah, huyu mtu hapa duniani atakuja kukithibitisha kwa vitendo mpaka dakika yake ya mwisho ya uhai, habadiliki. Ma kana li nafsin wa ma kana li nafsin, aya ifuatayo Allah anasema hapawi kwa nafsi yoyote antu'mina, kuamini, haitoamini nafsi yoyote, bimaana hatoamini mtu yoyote illa biidhnillahi, isipokuwa kwa idhni ya Allah jalla waala. Allah vitu vyote viko kwenye ilmu yake, na mpaka hivyo alivyoviandika tangu azal, huyu muovu huyu mwema, viko kwenye ilmu yake. Kwa hiyo anasema hapa, wama kana linafsin an tu'mina, haiwi kuamini kwa nafsi yoyote illa biidhnillahi, isipokuwa kwa idhni ya Allah. Kinakuwa kile ambacho Allah anakijua. Ma kana li ahadin an yu'mina, hatoamini mtu yoyote katika wanaohubiriwa hiyo imani, illa biiradatihi ta'ala, isipokuwa kwa kutaka kwake Allah subhanahu wa ta'ala, wa tawfiqihi, na tawfiki yake, anamuwafikishia mja wake imani. Wayajalu rijsa ala alladhina la yaqilun, na Allah huwa anaweka uovu, alama ya uovu kwenye nyoyo za watu ambao hawana akili, hawatumii akili zao. Kuna watu ni wasomi, lakini Allah anawaita hawana akili, na ni kweli hawatumii akili zao vizuri. Wasomi wana magamba makubwa makubwa, kwa mtu profesa anaitwa hivi, lakini upande wa Mola wake, baina yake na Mola wake ukawa hauna chaji, hajielewi. Atakwambia Mungu hakuna kabisa, wala hakuna maisha baada ya maisha haya. Kasoma lakini haelewi, ni kwa sababu hana akili. Yani wayajalu aladhaba, Allah atajalia adhabu, atamhukumu mtu huyu ni wa kuadhibiwa. Ala alladhina la yatadabbaruna ayati llahi, wanaoandikiwa adhabu ni wale ambao aya za Allah wanasomewa au wanazisoma, wanazisikia zikifafanuliwa, halafu wakabaki hawazizingatii, hawafahamu chochote katika aya, na wanachokifahamu wanakidharau, hawakitii kwenye matumizi. Hao ndo Allah atawaadhibu. Arrijsu ni adhabu. Kwa hiyo wayajalu rijsa, Allah kajalia, kaweka hukumu ya adhabu, atawaadhibu ala alladhina la yaqilun, watu ambao kawaumba vizuri lakini hawatumii akili zao. Wayajalu aladhaba, Allah atajalia adhabu ala alladhina, kwa watu ambao la yatadabbaruna ayati llahi, hawazizingatii aya za Allah zikisomwa au wakizisoma wenyewe au wakizisikia zikisomwa. Wala yastamiluna uqulahum fima yanfa'u, na atawaadhibu Allah watu ambao hawazitumii akili zao kwa manufaa, kwa faida. Anayo akili, anavumbua hichi, anatengeneza hichi, anapamba dunia, wananufaika watu kwa akili yake, ni mtaalamu, mvumbuzi, mgunduzi, lakini kwa upande wa mahusiano baina yake na Mola wake yuko zero, hana chochote. Ndo Allah anamwita hana akili. Hata kama akili mnamuona anayo, anafanya mambo nyie anawashinda, lakini mbele ya Allah anaonekana hana akili, Hakuitumia akili yake vizuri. Qul inzuru madha fi samawati wal ardi, sema ewe Mtume, waambie watu, na huo ni ujumbe wanafikishiwa watu, waambiwe watu, unzuru madha fi samawati wal ardi, hebu angalieni uangalizi wa kitaaluma, uangalizi wa kufanya research, muviangalie kwa kuvipekua, kuvitafiti vilivyoumbwa mbinguni na vilivyoumbwa ardhini. Mtume awaambie watu, na huu ujumbe watu unawafika na wanafanya hiyo nadhar, wanafanya tafiti na wanapata faida kwa dunia yao, maana ndio waliojichagulia. Qul inzuru, sema uwaambie watu, fanyeni utafiti, chunguzeni, madha fi samawati wal ardi, nini Allah ameumba katika mbingu na katika ardhi yenu hii. Chunguzeni vilivyoumbwa, mtamjua muumba kama mna akili. Ai, maana yake, qul ya Muhammadun, sema ewe Muhammad, lihaulai lkufari, uwaambie hawa makafiri, unzuru nadhara tafakkurin wa i'tibarin, hebu fanyeni tafiti, fanyeni upekuzi wa kitaaluma. Unzuru, chunguzeni, nadhara tafakkurin wa i'tibarin, uchunguzi wa kutumia akili zenu na mazingatio. Vile mkichunguza muwe mna mazingatio. Munazingatia nini? Muzingatie vilivyoumbwa. Malladhi fi samawati wal ardi, chunguzeni wenyewe kwa taaluma zenu, huku mbinguni Allah kaweka nini na hapa ardhini Allah kaweka nini, vitu mbalimbali. Na watu mashallah kwenye hili hawazembei, wanafanya research kila uchao na wanapata siri nyingi za kimaumbile zinawafaidisha kwenye dunia yao, ambao ndio chaguo lao la mwanzo. Minal ayati dallati ala wahdaniyatihi, mukivichunguza vilivyoumbwa mbinguni na ardhini, humo mtapata ishara nyingi zinazoonyesha uwezo wa Allah na umoja wake, kwamba yuko mmoja peke yake. Nidhamu ya ulimwengu inaonyesha inasarifiwa na msarifu mmoja tu, yuko peke yake na ana uwezo mkubwa kwenye anayoyafanya. Wa kamali qudratihi subhanahu, mkivichunguza vilivyoumbwa mbinguni na ardhini, pia mtaona ukamilifu wa uwezo wake muumbaji, mmiliki wa ulimwengu aliyetakasika. Wama tughni alayatu wan-nudhuru an qaumin la yu'minun. Lakini Allah akatoa angalizo pia kwenye aya hii mwisho, anasema wama tughni alayatu, hizi ishara, miujiza haisaidii chochote. Wanudhuru, na haya maonyo, mawaidha pia hayasaidii chochote. An qaumin la yu'minun, kwa watu ambao hawaamini. Shote mtu awe na ile element ya imani, imani yake ndio inompa faida ya kujua hizo siri ya vitu mpaka moyo wake ukalainika na akaamini na akapata faida ya kile alichokielewa. Imani hana, bado kafiri, hapati faida yoyote kwenye hicho atakachokichunguza na akakipata. Shote awe mu'min. Thumma kana min alladhina amanu watawasau bisabri watawasau bilmarhama. Kesha anayefanya mambo ya kheri ambayo anategemewa apate faida kwayo, shoti awe ni katika waumini walioshikamana pamoja katika kuwa na subira na wakaushirikiana pamoja katika kuoneana huruma. Ulaika ashabul maimana, hao ndio watu wa upande wa kuliani, ndio watu waliofaulu. Walladhina kafaru biayatina, na watu wote ambao hapa duniani hizi aya zetu wanazikataa, wanazikufuru. Ulaika ashabul mash'ama, au ni watu wa kushotoni. Alaihim narun musada, watawekwa kwenye eneo ambalo lina moto uliofungiwa, hamuingii kitumo walimofungiwa, wala hamtoki kilichomo.
Fahal yantadhiruna, kwani hawa watu kiko wanachokisubiri? Yani wama tughni alayatu wan-nudhuru an qaumin la yu'minun, maana yake Allah anasema wama tanfa'u alayatu, haziwezi kuwa na manufaa hizi aya, hazimnufaishi mtu aya hizi. Walindharatu, na yale mawaidha, indhari zinazotolewa hanufaiki nazo mtu au watu. Qauman sabaqa lahum min Allahi shaqa, hawatonufaika na mawaidha wala miujiza wanayoiona watu ambao Allah keshawasajili kwamba hawa ni ashqiya, waovu. Fahal yantaziruna, kwani kiko wanachongojea? Illa mithla ayami alladhina khalau min qablihim, kama si mfano wa yale masiku mabaya ya mikosi yaliyowatokezea wenzao walioishi kabla yao. Wanasubiri na wao yaje maamuzi ya Allah yawafike kama yalivyowafika watu wa Adi, Thamudi na wengineo. Kwa hiyo na makafiri wa sasa wanasubiri hilo. Ndio kwanza wamezama kwenye dunia zao na starehe zao, hawataki kubadilika, hawataki kupatana na muumba wao. Wanasubiri yawafike masiku mfano wa yale masiku ya nuksi yaliyowafika wabaya walioishi kabla yao. Fahal yantadhiru mushriku Maka, kwani lipo wanalolisubiri mushirikina wa Maka? Illa mithla ayami aslafihim, kama sikusubiri mfano wa masiku yaliyowafika waliowatangulia. Wama halla bihim, na wanasubiri yawafike watu wa Maka yale yaliyowafika wenzao wanaosimuliwa walioangamizwa huko nyuma. Min aladhabi wan nakali, wanasubiri waletewe adhabu na maangamizi. Fantadhiru, qul intadhiru, waambie ewe Muhammad, intaziru, kama munasubiri subirini. Inni ma'akum minal muntazirin, na mimi niko pamoja na nyinyi katika wenye kusubiri. Yani hawa makafiri wanasubiri kwa michongo yao, lini watafanikiwa kumtowesha Muhammad na kuifuta dini aliyokuja kuihubiri, waendeleze na waienzi dini ya wazee wao. Na mtume na yeye anawaambia, na mimi ninasubiri lini Allah atafikisha hatima yenu, tupumzike na maudhi yenu na alilolitaka Allah liwe. Maana kama kuna timu mbili hapa kinzani, hii mechi kubwa, na kila mwenye kuingia kwenye mechi huwa anategemea ushindi. Kwa hiyo kama watu washirikina wanaopigana kulinda miungu yao wakishinda, ina maana Mungu wa Muhammad kashindwa na dini yake itatoweka. Lakini kama Mungu wa Muhammad ndo mwenye nguvu, mila ya ushirikina itashindwa na itatoweka katika uso wa ardhi. Kwa hiyo nyinyi mnanisubiria mimi mabaya, ila na mimi pia ninawasubiria na nyinyi yawafike yale ambayo yanastahiki yawafike. Qul lahum ya Muhammadun, waambie hawa watu wako ewe Muhammad, intaziru, subirini, maana nyinyi mko kwenye kusubiri. Kwa hiyo waambie intaziru, subirini, ngojeeni hivyo hivyo, akhibata albaghi, subirini matokeo ya uasi wenu, watakdhibi, na subirini matokeo ya kukadhibisha kwenu. Haki imekuja mnaikadhibisha, lakini haitoisha hivi hivi. Subirini matokeo yake ya kukadhibisha haki na kumuasi muumba wenu. Inni minal muntadhirin, na mimi mnayeniona ni adui kwenu, niko katika miongoni mwa wenye kusubiri hivyo hivyo. Mimi ninachokisubiri kwenu, halakakum wa damarakum, nasubiri nione siku ya kuangamizwa kwenu. Nyinyi mnasubiri lini mtafaulu kunitupa na kutoesha nilichokuja nacho, na mimi pia ninasubiri kwenu nyinyi siku mtakayoangamizwa na Allah akalinda dini yake, Na waja wake waliomwamini. Thumma, kesha, hichi ambacho pande mbili zinasubiri, hatimaye itakuwa hivi. Thumma nunaji rusulana, kesha sisi huwa tunawaokoa wajumbe wetu. Operation zote zilizofanyika wakaangamizwa watu, Allah aliwaokoa wajumbe wake na wale walioamini. Wale waliopaswa kuangamizwa ndo wakaangamizwa. Kwa hiyo na likija likitokea la umma huu wa Muhammad, Allah atafanya kama kawaida yake, atamuokoa mjumbe wake na wale walioamini pamoja naye, awashughulikie wale maadui zao, mahasimu zao waliokufuru. Thumma nunaji rusulana walladhina amanu, hatimaye huwa tunawaokoa wajumbe wetu pamoja na wale waliowaamini hao wajumbe. Kadhalika, hivyo hivyo kama tulivyofanya huko nyuma, tukawanusuru wajumbe na waumini walioambatana nao. Haqqan alaina nunjil mu'minin, kama hivyo tulivyofanya huko nyuma, ni haki juu yetu kuwaokoa waumini wakati huu kwa mtume huyu. Tumeangamiza wengi waliopita huko nyuma baada ya kuwaokoa mahasimu zao ambao ni wajumbe wetu na waumini. Na sasa hivi hapa mlipo, subirini hilo hilo, Allah atamuokoa mjumbe wake na waumini walioamini pamoja naye, alafu wawashughulikie nyinyi maadui zake. Ai, maana yake thumma nazala aladhab, tulipeleka mitume kwa watu waliopita nyuma, wakakadhibishwa, wakatukanwa, wakanyanyaswa, wakafanyiwa magumu, wakaitwa majina mabaya. Thumma, halafu baada ya muda mrefu wa kazi za mitume, nazala aladhaba, Allah akiona wakati muwafaka umefika, ana dasturi ya kuteremsha adhabu yake. Bilmukadhibin, adhabu hii huwa anawashushia wale waliokadhibisha. Kuna mechi inaendelea kati ya mtume wa Mungu na walioamini upande mmoja, na maadui zao washirikina na miungu yao upande wa pili. Kwa hiyo huacha hili Allah jukumu kwa mitume wake wawalinganie ndugu zao kwa muda mrefu. Thumma idha nazala aladhaba bilmukadhibin, halafu ukifika wakati wa kuteremka adhabu kuwashushia wale wanaokadhibisha, nunaji rusula, hapa huwa tunawaokoa wale mitume, walmu'minin, na walioamini kuwaamini mitume. Hawa tunawaacha wako safe, alafu tunawashughulikia wengine. Inja'u mithli dhalika alinja, huwa tunafanya uokozi kama tulivyoufanya kwa mitume waliopita nyuma. Na hili la sasa, nyinyi watu wa Maka na miungu yenu ya masanamu, msifosi tuwaadhibu, lakini ikija adhabu tutamuokoa mtume wetu na tutawaokoa waliomwamini mtume wetu, halafu adhabu itashuka kwa waliobaki. Haqqan alaina nunjil mu'minin, hii ni haki tuliyojikalifisha nayo, ni jukumu tulilojiandikia. Waumini tunawaokoa tunapotaka kuangamiza maadui zao makafiri. Haqqan thabitan alaina, hii ni haki iliyothibiti kwetu, huwa tunafanya hivi. Min ghairi shakin, na suala hili halina shaka yoyote, limeratibiwa zamani na limeshafanyiwa utendaji, utekelezaji, implementation kwa miaka mingi. Ni haki iliyothibiti kwa Allah, min ghairi shakin, na haina shaka yoyote. Allah akifanya operation zake za kuwaadhibu maadui zake, kwanza huwaokoa waumini na mitume wao, kisha akashughulika na maadui zake. Qala Rabi' ibn Anas, mwanachuoni huyu Rabi' ibn Anas amesema, khawafahum adhabahu wa niqmatahu, Allah amewahofisha watu wa Maka adhabu yake.
Kabla hajafanya chochote Allah hajachukua hatua, huwa anapeleka warnings, anawataarifu, anawaonya. Kwa hiyo na hapa ndo anawahofisha hivi, nyie tembeeni kifua mbele, lakini siku nikiamua tutamalizana tu. Khawafahum, Allah anawahofisha washirikina, adhabahu wa nikmatahu, anawahofisha adhabu yake na maangamizi yake. Thumma akhbarahum, halafu pamoja na kuwahofisha Allah anawataarifu, anawapa habari, annahu, ya kwamba idha waqa min dhalika amrun, litakapotokea jambo katika utaratibu huu anaowasimulia, anjallahu rusulahu, Allah huwa anawaokoa mitume wake. Kwa hiyo anawaambia kwa taarifa yenu, kama mko vizuri nyie jiandaeni na hii mechi, lakini siku tutakapoamua kuingia hapa, mjumbe wetu na walio pamoja naye tutawaokoa. Anjallahu rusulahu, Allah huwaokoa wajumbe wake, walladhina amanu maahu, na wale walioamini pamoja naye. Haqqan alaina nunjil mu'minin. Hili ni jambo ambalo tumejicommit kulifanyia kazi. Suala tunapofanya operation ya maangamizi tunawaokoa waumini kwanza, alafu ndo tunashughulika na walengwa. Kutokana na muda, inshallah tuweke hapo leo. Narudia tena mara moja tafsiri ya neno kwa neno. Tutaweka kwenye aya 103. Darsa ijayo inshallah kesho tutaimaliza sura yetu hii tukufu, Suratu Yunus inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Innal ladhina haqqat alaihim kalimatu rabbika, hakika ya watu ambao limewathibitikia juu yao tamko la Mola wako, wale waliokushaandikiwa huyu ni muovu tangu tumboni kwa mama kaandikiwa, muandikie kumbukumbu zake, huyu atakuwa muovu. La yu'minun, ataishi hivyo haamini. Aliyeandikiwa huyu ni mwema, hata kama ataanza na uovu atakuja kubadilika hatimaye. Lakini aliyeandikiwa shakawa, huyu juhudi zote zitaisha, na wataalamu wote wa fasaha watamaliza maneno, haelewi. Walau jaatuhum kullu ayatin, watu wa aina hii hata wakajiwa na aina zote za miujiza, ishara zote wataonyeshwa, hata yarau aladhab alalim, hawaamini mpaka siku watakapoiona adhabu inayouma imewashukia. Mauti yeshamfika, ana hakika hapa sitoki. Pale ndo atasema maneno yake yote mazuri anayoyajua, atamtambua Allah kwa 100% au zaidi. Lakini kabla ya hapo anaishi na mambo yake tu mwenyewe. Huyu limethibiti kwake tamko la adhabu kwamba huyu hawi, aliyeandikiwa huyu hawi, huna juhudi ya kufanya wewe ukambadilisha, hawi huyo. Falaula kanat qaryatun amanat, mbona hapajatokea mji wowote ambao watu wake wameamini katika miji tuliyoishughulikia. Fanafaaha imanuha, hapajatokea mji ambao watu wake wameamini na imani yao ikawanufaisha. Illa qauma Yunusa, isipokuwa watu wa Yunus peke yake. Maana tumesema watu wote walioangamizwa na Allah wakati adhabu ishawashukia huamini imani kubwa na husema maneno mazuri ya kuomba radhi, ila wakati ule hapazingatiwi jambo, hakuna neno linalosikilizwa, toba pale haifai tena. Ila watu wa Yunus ni taifa pekee ambalo lilishahukumiwa kuangamizwa, ila wao faida yake waliwahi mapema kutubu.
Kabla adhabu haijawashukia waliwahi mapema kutubu, wakasema maneno mazuri tena kutoka nyoyoni. Allah akaakhirisha adhabu yake, wakaendelea kuishi. Falaula jaatuhum falaula kanat qaryatun amanat, mbona hapajawa na mji wowote ambao umeamini, bimaana kuamini watu wake. Fanafaha imanuha, na imani yao ikawanufaisha. Illa qauma Yunusa, isipokuwa watu wa Yunus peke yao. Lamma amanu, hawa wao walipoamini, waliporekebisha nyoyo zao wakaamini, kashafna anhumul adhaba, hawa tuliwaondolea adhabu iliakhirishwa. Kashafna anhum adhaba alkhizi, tuliwaondolea adhabu ya khizaya fil hayati dunya, katika dunia hii. Wamatanahum ila hin, tukawaacha waendelee na maisha yao mpaka ajali zao za kawaida zilipokwisha, zilipofika. Walau shaa rabbuka, kama angetaka Mola wako Muhammad, la amana man fil ardi kulluhum jamia, wangeliamini binadamu wote waliopo ardhini na wangeliamini majini wote waliopo ardhini. Maana Qur'ani imeshuka kwa mukallafina athaqalaini, ni majini na wanadamu. Kwa ajili yetu ndo imeandaliwa siku ya Kiyama, na kwa ajili yetu ndo umeumbwa moto na pepo. Wanyama hawendi motoni wala peponi, wao wapo kwa maisha haya, yakimalizika basi habari yao imekwisha. Ila ni sisi wanadamu na majini ndo tuna safari ndefu na tuna vituo vingi tutapita. Tunatakiwa tujiandae, tujitayarishe, tujipange, lakini tunajitia hamnazo. Walau shaa rabbuka, kama angetaka Mola wako Muhammad, la amana man fil ardi kulluhum jamia, viumbe wote wa ardhini wangeliamini imani ya sawa sawa. Angetaka kufosi iwe hivyo, ingekuwa hivyo, na uwezo wa kufanya hivyo anao, lakini hikima yake ilitaka awape uhuru baada ya akili kuwapima nani ataelewa na nani hatoelewa. Afa anta tukrihu nnasa hata yakunu mu'minin, hivi wewe Muhammad una uwezo wa kuwalazimisha watu mpaka wawe waumini? Una uwezo wa kumfanya mtu shakii abadilishe matokeo, apindue meza? Huwezi. Kwa hiyo fanya mambo kama ulivyotumwa, usijichoshe, usijichoshe, fikisha tu ujumbe, kazi yako imekwisha. Alafu acha ujumbe ufanye kazi yake kwenye nyoyo ambazo zitaupokea na kwenye nyoyo ambazo zitaukataa ujumbe. Hicho ndo anachokitafuta Allah. Wewe fikisha, ukishafikisha kazi yako imeisha. Kuna nyoyo zitapokea ulichokifikisha na kuna nyoyo zitarepel, zitakataa ulichofikisha. Hichi ndo Allah anachokipima kwa sasa. Kwani unao uwezo wa kuwafosi, kuwalazimisha watu mpaka waamini? Huna. Wama kana linafsin an tu'mina, na haiwi kwa nafsi yoyote kuamini illa biidhnillahi, isipokuwa kwa idhni ya Allah. Yule anayejiona ana moyo mgumu lakini bado akili yake iko sawa, inafahamu, hajafungiwa milango kumuelekea Allah kumuomba, na anayeombwa akiridhika anatoa access, idhini yake inapatikana. Alikuwa kafiri juzi, leo anakuwa mu'min kwa idhini ya Allah. Hakuna linaloshindikana. Lakini mwingine sasa, sina habari na Mungu wenu, hata akishuka hapa tutazipiga. Anasema with full confidence. Wayajalu rijsa, na Allah hujalia adhabu, huamua au huhukumu ni taadhibu ala alladhina la yaqilun. Maamuzi yake haya Allah huyatoa kwa watu wasiotumia akili zao vizuri. Kajalia Allah adhabu na ataadhibu kweli, lakini adhabu yake Atawaadhibu watu ambao kawapa akili ila hawazitumii akili zao vizuri. Atawaadhibu tu, kawapa vitu ghali alafu wanavichezea, wanavimisuse. Qul, sema ewe Mtume, unzuru madha fi samawati wal ardi, hebu chunguzeni nini kipo katika mbingu na ardhi alivyoviweka Allah. Fanyeni tafiti na muwe na akili zenye mazingatio. Wama tughni alayatu wan-nudhuru, lakini hizi ishara za kimaumbile na mawaidha ya aya hazisaidii kitu an qaumin la yu'minun, kwa watu wasio na imani. Watu wasio na imani ya Mungu, ishara zote wataonyeshwa na aya watasomewa, hawafahamu chochote, wanabaki na misimamo yao vile vile. Fahal yantaziruna, kwani kipo wanachokisubiri, illa mithla ayami alladhina khalau min qablihim, kama si kile kile ambacho kiliwafika wenzao walioishi kabla yao. Watu wa sasa wanachokisubiri katika kupingapinga kwao aya na kutokuwajibika kwa ibada, wanasubiri mithla ayami alladhina khalau min qablihim, yawafike masiku mabaya, masiku ya mkosi, kama masiku yaliyowafika wenzao walioishi kabla yao. Qul, sema ewe Mtume, fantadhiru inni ma'akum minal muntadhirin, kama mnasubiri subirini tu. Fantadhiru, subirini basi. Inni ma'akum, mimi niko pamoja na nyinyi, minal muntadhirin, ni miongoni mwa wenye kusubiri. Thumma nunaji rusulana, hatimaye tunapofanya maamuzi ya hicho mnachokingoja hicho, thumma nunaji rusulana, hatimaye huwa tunawaokoa wajumbe wetu, walladhina amanu, na wale waliowaamini hao mijumbe wetu. Kadhalika, kama hivyo ndo tunavyofanya sisi. Haqqan alaina, ni haki tuliyojikomiti nayo, ni jukumu letu, ni uwajibikaji wetu. Nunjil mu'minin, waumini siku zote huwa tunawaokoa. Tunapofanya maamuzi magumu tunawaokoa waumini kwanza. Hiyo ni aya 103 tunaweka hapo leo. Wallahu a'lamu wa ala hadha alqadri yaqifu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.